Alexander TV for professional update.
Ebane, tulivyotangazia watu kwamba kuna kazi ambayo inaandaliwa kati ya Nyagoman Beberu na followbugatti Kapulu Matete. Tumepata vishawishi vingi, tumepata vitimbwi vingi inbox. Kuna baadhi ya watu ambao wamedondosha comment ovyo sana kwenye chaneli yetu ya YouTube, na hapa napitia baadhi ya comment alafu baadaye nikuletee uthibitisho wa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Huyu hapa anasema, yani nyie ni watu wa ovyo, watu wa Alexander TV mnakosa cha kutangaza ndo mnakuja kufanya vitu vya ovyo, acheni bangi, hiyo ni ndoto bro. Alafu kuna huyu hapa anasema kwamba Nyagomani anajielewa sana huyu, hawezi kufanya kazi na huyo dogo. Lakini kuna huyu mwingine anasema kwamba ikiwa hii issue ni ya kweli, yani hapo ndo kwanza mziki wa hapo kwetu utanona. Na kwa wale ambao wanasema kwamba wataharibu ladha ya mziki, hiyo haiwezekani, maana huyo Follow na Nyago walikuta babu yao P-Boy na wengineo wanatupatia burudani safi kabisa. Kwa hiyo go ahead guys, sisi tuna zoom tu. Ebane, sawa. Lakini kuna huyu hapa anasema kwamba mabosi wa pande mbili ndo walikuwa wamelea hiyo bifu. Baada ya wote kutoka chini ya huo usimamizi, lazima warushe dongo kwa mabosi wao. Hii hapa ni comment ambayo mimi nataka nidadisi kidogo. Ina maana kwamba wamejiandaa kwa ajili ya kurusha dongo kwa mabosi au vipi? Yeah. Alafu huyu hapa anasema kwamba leteni like huku kama ni uongo. Alexander acha kutupiga bana. Like kama unakubali Beberu. Kuna comment nyingi ambazo zinaonyesha kwamba sisi tunatoa taarifa ambazo sio muhimu na ni za uongo. Kwa leo nataka nikuletee kile kitu ambacho kipo na za kindakindaki, ndo uamini kwamba kuna yale ambayo yanaendelea mpaka sasa. Ebane, nikwambie tu kwamba washikaji walikuwa location na kulikuwa umati. Kama uwezi ukaamini, basi leo ndo utakuja kuamini kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Walikuwa location kwa ajili ya kazi yao, na tumefanikiwa kupiga story na Dalton Gwiji Omama ambaye ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu na followbugatti. Ha? Na Dalton Gwiji ambaye anafahamika kwa sasa kwa jina la Mtumishi Majaliwa amethibitisha kusema kwamba hiyo kazi ipo na inasanukiwa kwamba aliyemshirikisha mwenzake ni followbugatti. Na leo tumepata content zao ambazo walikuwa wanaziendesha pale location, followbugatti na Nyagoman Beberu. How it is. Ebane, hiyo hapo ni moja kati ya kazi ambazo zinasubiriwa sana kitaani kwa sababu mashabiki wote wameweka sikio wazi kwa ajili ya kusikiliza kitu kama na hicho. Je, hiyo hapo ni faida kwa mziki wa nyumbani au ndo vile ambavyo wanazidi kudidimiza sanaa? Utatujuza kupitia comment. Lakini kwa mujibu wa Mtumishi Majaliwa anayefahamika kwa jina la Dalton Gwiji Omama, amezungumza kwamba kitu kama na hicho ni kitu ambacho kitakwenda kuzidisha kushusha mziki wa mmoja kati ya hao wawili, kwa sababu alitoa mfano ni kama vile timu mbili za mpira ambazo zina ushindani, wakikutana kwenye ulingo lazima mmoja aonekane mshindi zaidi ya mwingine. Kwa kati ya hao wawili tutakuja kujua mshindi ni nani na yule wa pili atashuka kabisa kimziki. Hayo hapo ni maneno ya Dalton Gwiji Omama ambaye amezungumza na mwanangu Alex Alkey kupitia studio zetu za Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako. Hii hapa ni televisheni yako pendwa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Bye bye.
Alexander TV for professional update.